Katika kijiji cha Njoro viungani mwa mji wa Ruaka, kaunti ya Kiambu,
Lemongrass. We have pilipili.
Peter Ndung'u anatuonyesha sehemu ya shamba lake la ekari 2 ambapo anajishughulisha na kilimo cha kutumia mbolea ya kimaumbile, yani organic farming. Ndung'u ametenga sehemu hii ya shamba ya ukubwa wa futi 40 kwa futi 50 ambapo anakuza minyoo.
Sometimes you might not see them because they are hiding. Ukichokora pahali wanapotea.
Ndung'u alituarifu kuwa sehemu hii ndogo ya shamba lake la ekari 2 humpa asilimia 80 ya mapato yake ya shamba lote. Kila kitanda huwa na maelfu ya minyoo, japo sio kikubwa.
This metal stand has three beds. The size is about 8 feet long, 3 feet wide each bed, and 6 inches high. In terms of harvesting earthworms for sale, you can harvest every month 10 kg from every bed. 10 kg we sell at 2,500, which means each bed can bring you 25,000 every month.
So every kilo is 2,500.
Yeah.
10 kg is 25,000. So 25, 25, 25.
Yeah. Yeah. When you have a small space where you can put a stand, as you can see, that is enough place to start. You need space, not land.
Kwa kuwa minyoo hawapendi mwangaza, mkulima hutumia katoni kufunika vitanda hivi.
Earthworm farming or vermiculture is very beneficial to all farmers because once in each and every farm there are organic waste which people throw away. In household we have kitchen waste which we give to the county government to collect and go and throw away.
Mbali na vitanda hivi vya mbao, mtu anaweza kutumia vitanda vya mitungi ya plastiki.
They are very strong, they can last for years. So one drum can give you two halves. Those two halves you need to put them in a structure where you can hold them, because we need to put a hole in each drum so that we can harvest the vermiliquid. There has to be a hole. This hole is also very important to remove any excess water inside.
Vitanda vilivyojengwa kwa simiti pia hutumika kwa ukuzaji minyoo.
That one, obviously, it involves a bit of layout of cash, but if you want to do commercial or you have a large farm, you can do that one. In fact, we do such concrete beds for big farms like flower farms.
Mbali na kuwalisha minyoo samadi ya ng'ombe, taka za jikoni au mashambani hutumika.
Every household has this kitchen waste, which you can use to feed the earthworms. We are cutting them into small pieces so that they can be able to compost quickly. Naona maboga na iko karibu kumaliza, hii iko na kama wiki moja.
Baada ya minyoo kula samadi na takataka zingine, mkulima hutoa mbolea ambayo ina rutuba nzuri sana kwa mimea.
This is now vermicompost.
Chini ya kitanda hiki, hapa ndipo kimiminika cha minyoo hukusanywa na kunyunyizwa kwa mimea kama dawa au mbolea.
Vermiliquid has all the nutrients to grow a plant. We water this bed with quite a lot of water so that it can wash out the nutrients from the earthworms and from the compost immediately. So it is very important to farmers who are doing organic farming. Once you use commercial fertilizers, you have destroyed your soil for the whole future. When you are doing organic farming, you use compost, organic compost, your soil becomes fertile, and the more post you put every season, your soil becomes better and you grow better food. Now, when you grow organic crops, the market is there. Not only, don't even look for the market in the first place. Feed your family with organic crops. You have small children. Feed them with organic spinach, organic vegetable, organic onions. And you see that you are going to have to see your family, you are protecting yourself from a lot of what we call lifestyle diseases. Because lifestyle diseases are brought by what We eat.
Kilimo cha kutumia mbolea ya kimaumbile kinaendelea kupata umaarufu mkubwa humu nchini na kimataifa kufuatia ubora wa mimea inayokuzwa.
We should be using food as medicine rather than the other way around. Because if you use food as medicine, you can avoid diseases.
Daniel Wanjuki ambaye ni mtaalamu wa kilimo hicho anasema uharibifu wa mchanga kwa kemikali za kunyunyiza mimea na mbolea za kisasa kumechangia pakubwa magonjwa mengi ya kisasa.
Our soils are very sensitive to differing conditions on moisture and nutrient content. However, nature has created a situation where organisms are able to actually regulate the acidity and the or alkalinity of the soil through formation of humic acid. The best agent for formation of humic acid is what we call vermiculture, or the growth of earthworms or any other living organism that is resident in the soil, which helps keep the stability of the soil by regulating the acidity and also the alkalinity.
Ili kuboresha mchanga kwa ajili ya uhai wake na kwa vizazi vijavyo, wana mazingira wanapigia debe kilimo cha kutumia mbolea ya kimaumbile kufuatia uwezo wake wa kuhifadhi mchanga.
We use our not a very technical people to apply fertilizer. It's very likely that you actually kill the microorganism by simply changing the pH of that soil. And instead of the earthworms absorbing water from the soil, the soil is absorbing water from the earthworm, thereby killing it. And that's how we have destroyed our soils.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya dunia hii leo, matendo ya binadamu katika mazingira yatatoa mustakabali wa vizazi vijavyo.
We buy fresh cow dung, which we feed the earthworms.
Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kiambu.